Usifurahie magumu ya adui yako, sababu ile magumu yake inaweza acha hata na mkatala Mungu. Omwe hata wewe anakutendeaka vibaya, ungana tegemea Mungu. Asa kama anakatala Mungu na Mungu apende hata mwapotee. Angalia kazi ya Roho Mtakatifu kutukumbusha mapenzi ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, kila mmoja wetu basi akuwe na assurance toka mwibada, tunajua kumbe niko na Mungu maisha yangu, ijapokuwa yote naweza kufanya, ikuwe mazuri, ikuwe mabaya, ikuwe majaribu na kutana nayo, niko na Mungu. Na njoo kwa maana kama uko na Mungu, uangalie wengine wanateseka namna gani. Hata wachawi wakuye kwako hawezi kufanya kitu. Ni wapostoliki wa kweli. Hata mchawi akuye, balozi wafanye renyo, wakamate vyao, hawezi kuweza. Hata unafaa zambi hawatakufanya kitu, sababu Roho Mtakatifu anakesha. Na ndio unakuta watu hawataelewa. Ndio nasema sasa mtaingia, hamtaviuliza, sasa mtaangalia reality. Wengine wakuona, mbona mtenda zambi saa wengine nani anafaka na sana chamba nako sana fanyaka hivi. Lakini hata mizimu ipange renyo hawezi kuweza. Mungu anakuchunga sababu uko mali yake. Wapendwa katika Kristo, haiko bote. Wengine ni kitu kidogo tu kisha mluma na naenda. Walifatu renyo ndio hali inapitia mkichwa na nakufa vinaisha kule. Hakuna discussion. Bengine ni kupanga tu sai, okay, tuko na besoin ya damu ya watu saa. Tafanya aksida wapi? Bo hata kurompo watu pata hata damu disi. Na wanakufa. Mimi ni apostoliki kwa vya vile. Ese mnajua kama Mungu na Mungu. Ni vya mingi wapendwa ya kuonyesha tuko na Mungu me kama hatuyakuwa na macho ya kiroho hatuwezi viona. Tutawazia tuko saa wengine, hapana. Hamuko saa wengine. Najua mtu mwingine ataanza kwambia si aka na mlozi, aka ni kama mchawi. Waisha kutafuta, wanakutafuta mwile njia zao wanakukosa. Asa unakuwa mlozi wa balozi, jua nini? Vyote wanapangaka haviwezekanake. Na ndio maana Yesu anawaambia huko Beelzebuli, huko shetani, huko maana shefu wa mizimu yote njoo Beelzebuli. Njoo alisema Yesu. Sababu alikuwa anapanga vinashindikana, panga vinashindikana. Nasema huyu haiko yeye peke. Na shi maisha yetu wapendwa, hatuko shi peke, ni kweli. Tuko na dawa ya kweli, ni Mungu maisha yetu. Na ndio kwa maana usiogope, sababu watu watakufanyia renyo, batapanga hata wanadamu, hata iko sema chawi. Na mabandi wanaweza panga pia mwako, lakini Mungu anawapatia kumziwa wanapita. Biko. Bata sasa hapana, huyu phone mgonge hata Mungu anasaidia hapata kugonga unapita. Haiko tu mizimu na vitu vya mbaya na marenyo anaweza kupangia kitu mbaya, atakula sumu na utaikula. Na utaikula na kusebilia miniti, bengine wanafaa 30 minutes wanakufa. Utafaa 2 jours unapata leo unapona. Ni miujiza. Hatuweza ishuhudia, lakini ni kuonyesha kama Mungu na shida. Kama ujue vile kama gumu kidogo naanguka, hapana. Mungu anatuambia niko na nyinyi, msiogope. Mungu atubariki na siku zote. Amen.